Weupe. Na we umeletwa huku kwenye mpango wa miujiza. Yaani kweli jamani, tutakwisha wote. Tusali sala zetu za mwisho. Hapa kabaki mwenzetu mmoja tu. Oya wanangu, kwani nini kimetokea? Mbona tupo hapa?
Ujue wanangu kimeumana. Sasa hapa tumeletwa kufanya nini? Alafu mbona sehemu ya kutokea haionekani?
Mariamu mwanangu, namshukuru Mungu sasa uko salama. Kinachotakiwa uelewe kilichotokea kwenye swala la wewe kula chakula chenye sumu. Hivi unajua aliyokuwekea sumu kwenye matunda nani? Hujiulizi akilini mwako humu ndani sisi adui yetu nani? Mama, kwani sumu niliyokula ilikuwa imewekwa kwenye matunda? Sasa mwanangu, hapo unachokiuliza ni nini? Wewe hujiulizi baada ya kula matunda ndiyo hali ya kisebusebu na kilopopo ikakwanza. Sasa ngoja nikwambie tu, hii sumu ameiweka Kalunde nakwambia. Mama, unahisi ni kwa sababu gani na kwa maslahi gani? Kwa maslahi gani? Kwa maslahi mapana ya ujengaji wa taifa letu, eti taifa, ya ujengaji wa maisha yetu. Wewe mtoto vipi, mbona ujiongezi? Hapa sasa unachotakiwa kufanya mwanangu ni kujiandaa kulipiza kisasi. Lazima ulipize kisasi kwa huyu mtoto mshenzi, hawezi kutaka kukutoa uhai wako, halafu wewe unajifanya eti ndugu yako, rafiki yako unampenda. Hilo jambo halipo nakwambia. Hapa tunajipanga. Umenielewa sasa ninavyokuambiaga huyu mtoto hatupendi. Mwaka huu mtapaka mafuta ya kula, mafuta ya mgando yamepanda bei, mtavunja dafu, nasi bei iko juu. Karibu sana mteja wangu kwenye kilinge.
Mganga wangu nimekaribia. Unajua we mganga, nawe tatizo lako una michambo kama MC Suzibare. Yaani kuna muda tukija hapa kama tumekuja kwenye sherehe za taarabu. Hebu punguzaga kidogo mambo yako, watu tuna matatizo ya serious kidogo. Haya, vipi mganga, umefikia wapi? Nimekuja kutaka kujua namna maendeleo yalivyo kuhusu mtoto wangu. Najua sipati usingizi.
Na hapa ipo ulipo tupo. Usijali Mkude, hivi ndivyo ninavyopandisha mzuka wangu wa kufanya kazi. Sasa leo nitakutazamia kwenye runinga uweze kumuona mtoto wako alipo, shogangu. Eti shogangu, kumbe baba mtu mzima mwanaume. Nitakuonyesha mteja wangu, usijali.
Nishakuwa shoga tena mara hii. Aya shogangu, niambie, nipe maelekezo kidogo nami nijine nkwene nkwe tufanane kidogo kuzungumza, manake naona hivyo tutaelewana. Aya shogangu, niambie.
Hiyo nimeipenda Shostito. Hapo mambo yataenda, unansapoti. Nimependa kweli shogangu, umekubali kwa shogangu kipenzi jamani. Mambo mazuri. Aya, tazama kwenye runinga na kuonyesha alipo mtoto wako. Mkude, huko sasa ndiko aliko mtoto wako. Mtoto wako akishirikiana na wenzake wanne walifanya kosa baya sana. Walimbaka binti. Huyo binti ana nguvu na ulinzi mkubwa wa ukoo wao. Sasa basi, Ukoo umeinuka na hasira kubwa ya kulipiza kisasi. Hivyo mwanao pamoja na wenzake wamefungwa kwenye pango la kuzimu.
Mganga Slay Queen, hapo umepiga jipiga japo. Mbona kama umechanganya kwelikweli? Sasa jamani, mtoto wangu mimi nitampata vipi? Kwa maana hiyo mwanangu kumbe amefungiwa kwenye mpango wa wachawi huko. Sasa huko jamani, mimi nitafika fika vipi? Au unanisaidia vipi mganga wangu Slay Queen? Niko tayari kukupa ila yote unaotaka nisaidie kumrudisha mtoto wangu Bangala. Ndo mtoto wangu wa pekee. Mimi nilivyokuambia ni engineer na hela mingi kwelikweli, hela kwangu sio tatizo. Niambie kinachotakiwa mtoto wangu arudi hapa.
Acha papara, utakalia para la watoto wa Mwananyamala.
We Mganga Slay Queen, hebu rekebisha maneno yako kidogo hapo. Kila saa nakwambia, hebu tuliza mzuka wako wa kitarabu tarabu huo. Kama jini anapanda nataka tarabu, achana naye. Sasa mimi nakalia vipi mpala watoto wa Mwananyamala? Unanitukana kile jareja na kuuliza mganga Slay Queen. Mimi nimekuja nisaidie matatizo yangu, unataka kunizalilisha.
Sija kudhalilisha, nitakuvua shati, sidilia nitakuvisha.
Yaani jamani, nasidilia tena. We mganga, unataka kutibiana na mimi au unataka tuleteane mambo ya maajabu ajabu? Yaani tunavalishana sidilia kivipi? Umeona mimi mzee wa upinde wa mfua au unaniona vipi? We, mimi niko vizuri nakwambia, hata kwenye makalio na nywele nyingi yaonekana sijawahi kuguswa na mtu shenzi.
Mtoto wa kiume, acha kukaza, unajiona blaza, kumbe maza. Ukikutana na watoto wa buza watakukaza. Pumbavu! Yaani wewe, unadhani utatoka kwenye 18 zangu? Umekwipa mtego wa kwanza, bado nina wewe mjinga wewe. Lazima upaone pachungu upatoke hapa, mshenzi nini wewe? Unazibalibali za watu bila sababu za msingi. Pumbavu mrabuku, mjinga mkubwa wewe. Yaani nakwambiaje wewe Kalunde, kwenye 18 zangu hutoki, nakwambia. Hutoki mashariki, hutoki magharibi, hutoki usiku, hutoki mchana, nakwambia nina wewe. Umekwepa mtego huu, mwingine unakuja. Yaani wewe wakunyima mimi amani ya moyo. Baba yako mwenyewe bora hata angekuwa na uwezo wa kumpa mtu ujauzito nimzalie mtoto, nijihakikishie kukaa na mimali. Mtu hanipi ujauzito huu mwaka wa 10 tunaenda. Ina maana akifa niwe sina changu. Mshenzi we mtoto, nakwambia wewe kazi unayo. Kama hutaki kufa, ondoka hapa, nenda huko vijijini kwa bibi zako na babu zako, mshenzi mkubwa. Ila ukiendelea kukaa hapa nakwambia kazi unayo. Kazi unayo nakwambia, lingine linakuja ili umekwepa. Mama, wakati wote nimekuwa nikitaka kujitahidi kukuelewa, ila sikuelewagi hata kidogo unachomaanisha. Hivi mama, kwa nini umetokea kunichukia hivyo? Nimekukosea nini hadi unatamani muda wote nife? Mtu mzima huwa ninapoongea sitakagi kujibiwa jibiwa shenzi. Nimekutuliza, nimekuzingatia kidogo, mtoto mdogo. Unanijibu mimi, unajua cha kunijibu wewe. Mshenzi nini? Nakwambia hivi Kalunde, wewe nijibu usijibu, taka usitake, hapa patoke. Hili jumba nakwambia ondoka, liache. Mimi sijaolewa bure mwenzako hapa. Sijaja kupendana pendana na mtu. Babako mwenyewe unamuona, mtu hajielewi, nguvu ndogo, hazai, pumbavu. Akameze masuper shaft huko kwanza ndo aje kurudi kwangu. Nakwambiaje, na kuchamba kichambo cha babako kwanza nakuletea wewe mshenzi, na nakuongeza mkofi mwingine uache kimbelembele front. Huyu mtoto kaenda wapi hapa? Mbona ghafla simuoni? Wewe Kalunde, jamani, mbona sielewi? Ni mimi nipo hapa mama. Wewe umefikaje fikaje huko? Si tulikuwa hapa tunaongea nikataka nikuzatika mkofi. Umepotea, umetokea kwa huko. We mtoto, we mtoto wewe.
Una nini? Mbona unataka kunichanganya?